Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana, ni siku nyingine tena kama vile mnavyosema kila siku. Mungu awabariki sana wapendelevu wote wa Esther Masanja TV ambao kila siku mnakuwa makini kutusikiliza. Bwana awabariki sana. Biblia inasema kwamba mshike sana elimu, usimwache ende zake. Hii elimu tunayokupa kila siku ndo inakusababisha na inayokuongoza kama Daudi anavyosema. Nilisema jana, Daudi anasema neno lako ni taa, hili ndio linakuongoza na kwenye njia unayopitia. Neno la Mungu ukifanya plus neno la Mungu unajikuta wewe ni mtu wa success, mtu wa uhakika kabisa, unafanya vitu kwa uhakika. Jana nilikuwa nazungumzia kuhusu ahadi za Mungu ni kweli na amina. Nikakuwa nasema kwamba kuna mtumishi ambaye alipewa kwenda kulaani taifa la Israel ambaye anaitwa Balaam. Nikakuwa nakwambia jinsi gani laana zina nguvu, laana zina nguvu, laana hizi zina nguvu kuliko nguvu ya mtu binafsi. Nikasema kwamba huyo mfalme alirelease ya kwamba kwa nguvu zake atapigana na watu, sababu walikuwa wanapiga, nisikia habari zake, wanapiga kila wanapopita, si ndio? Kwa hiyo akasema nitafutieni huyu Balaam ambaye ni mchawi, ataenda kuwalaani. Kwa kuwalaani aliamini ya kwamba hawatafanikiwa kufika Moabu katika himaya yake. Niko hapa kukwambia kama nilivyokuwa nakwambia ya kwamba kuna watu ambao waliona, kuna wazee ambao waliona hiki kizazi cha leo, wewe utakuwa mtu mzito, wewe utaleta ukombozi wa familia, wewe utakuwa na huduma yenye kushine, wewe utaleta faida kwa Yesu Kristo. Okay? Wewe utaleta faida kwenye familia. Wachawi wanafanyaje? Wanaleta lahana, wanaleta maneno against, yani kinyume na ile ambayo Mungu aliyokuahidi. Ndio wanavyofanyaga tu. Wanaleta ili ile mtosha, wanaleta maneno tofauti na ile ambayo Mungu alisema. Mungu alisema atakubariki, wao wanakulaani. Kwa sababu wanaamini kwa kulaani inavunja nguvu yako ya utendaji ndani yako. Ile nguvu itendayo kazi ndani yako kwa maneno yao inaweza isifanye kazi tena. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akawaalika hawa watu, akamwalika huyu mtu ambaye ni Balaam. Balak anamwalika, mfalme wa Moabu anamwalika Balaam, anamwambia kawalaani Israeli. Sasa kinachonishangaza ni wakati anaenda kwa laani sasa Israeli. Biblia inasema Mungu akamwambia kwamba wewe hautawalaani. Nafikiri unaelewa sana habari. Anamwambia wewe hautawalaani, lakini kile nitakachokuambia ndio utakachokifanya. Anakutana na Mungu njiani, Mungu anamwambia wewe utawalaani, lakini utawabariki. Huyu anajikuta tayari anaanza kuwabariki. Anasema maneno mazito sana. Na katika yale maneno ndio Mungu anamwambia, kamwambie yule aliyekutuma, yule mfalme aliyekutuma laani taifa langu. Kamwambia kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu anajipiga kifua, anamwambia Balaam, kamwambie aliyekutuma, Mungu si mtu aseme uongo. Yaani Mungu anajipiga kifua kwamba mimi niliyoyasema kwa ajili ya hawa ni kweli na amina. Yaani niliwaambia hawa watabarikiwa na ni kweli watabarikiwa. Kwa hiyo hakuna atakayegeuza. Okay? Mantiki ya kwamba hakuna atakayekuja kugeuza baraka kwa laana. Anasema iwapo wala si mwanadamu ajuti. Sitaweza kujutia kitu ambacho nimewabariki hawa, kitu ambacho nimewazungumzia hawa. Hata juta kuwaambia kwamba mtaenda Kanaani kwenye nchi ya maziwa na asali. Hata juta kuwabariki hao watu, no. Kwa kila alichosema kipo. Hata kuja kujuta na kujutishwa na watu ya kwamba nilisema hivi lakini kuna mtu akasema hivi akajuta. Oh my God, why imetokea hivi? No. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namwambia mimi siwezi nikajuta kamwe. Iwapo nimesema sitalifikiriza, iwapo nimenena sitalifikiriza, iwapo nimesema sitalitenda. Bwana anajipiga kifua. Niko hapa kukwambia chochote ambacho Bwana amesema juu ya ndoa yako, chochote ambacho Bwana amesema juu ya maisha yako ni kweli na amina. Atakitimiza tu, atakifikiriza tu. Hakuna ambacho kitasimama against kile ambacho Bwana alisema. Iwe wachawi, iwe watu wabaya, kama vile hawa watu waliosimama, wafalme wanasimama juu ya Israeli, wanasimama kusema kalaani. Huyu mpaka mtumishi wa Mungu huyu anasimama ili akawalaani, lakini Mungu anageuza laana kuwa baraka tu, kwa sababu alikuwa amebariki anajikuta amewabariki. Nipo hapa kukuambia ya kwamba chochote ambacho Bwana alikuahidi ni kweli na amina. Haijalishi kimechelewa. Mimi najua shida wewe unaona kimechelewa, lakini haijalishi kimechelewa.
Chochote ambacho Bwana alikuahidi ni kweli na amina. Haijalishi unapitia msongamano wa vitu, haijalishi unapitia vizuizi. Sikia, hata Israeli walikuwa na ahadi ya Bwana kwamba wataingia Kanani, walikuwa na ahadi ya Bwana kwamba wao ni wabarikiwa, lakini haikuzuia taifa zisisimame mbele yao, haikuzuia hao Wayebusi wasisimame mbele yao, haikuzuia mataifa madogo madogo wasisimame mbele yao, walisimama. Haikuzuia Yeriko isisimame mbele yao, haikuzuia bahari isisimame mbele yao. Bahari ndio itasimama, lakini Bwana atafanya njia. Bwana alifanya njia. Kwa hiyo niko hapo kuambia kwamba ingawaje vizuizi unavyoviona against you, walipitia wengi, kina Yusufu wanapitia changamoto, lakini baraka, lakini pia maono aliyoyaona ya kwamba wao jua, mwezi na nyota vitawainamia ilifikia. Kwa Mungu wetu si mzalimu, si mwanadamu ataseme uongo. Haleluya. Mungu wetu si mwanadamu atajute, si mtu ataseme uongo. Iwapo amesema kwa kinywa vya manabii, kwa watumishi wa Mungu, ni kweli na atakitenda hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha niishie hapa, tutaendeleza hii somo kesho. Ni somo kubwa sana, Bwana alikuwa anafundisha kwa upana sana. Acha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye alikuwa anisikiliza. Natangaza neema juu yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uthibitisho na wa baraka na kila ambacho ulichosema kwenye maisha yake kikawe kweli na amina. Bwana usimpite kwa sababu ni msimu wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mpe moyo wa kuvumilia changamoto unazokutana nazo, kwa sababu zile zina announce, zinaleta na zinatangaza ujio na utimilifu wa baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen.